Manara atoa tamko zito sakata la kocha Simba kukataa wachezaji wake. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza zinazotokea papo kwa hapo. Na wakati huu ni gumzo kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Zoran Manojlovic, ama kwa jina maarufu akiwa anafahamika kama Zoran Maki, ambapo taarifa kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba ambazo bado hazijathibitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya timu hiyo ni kwamba kocha mkuu wa kikosi hiko amekuwa kwenye vuguvugu ama fukuto la kuwakataa baadhi ya wachezaji wake ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu hiyo kwa msimu wa 22-23, huku ikionekana kama vile kuna moto unawaka ndani ya kikosi hiko. Sasa kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara kama kawaida yake hajaacha kutoa tamko tena, wakati huu amekuja na kubwa ama tamko kubwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Sasa kabla ya kukupitisha katika kile ambacho amekizungumza bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na sakata la kocha mkuu wa Simba Zoran Manojlovic ama Zoran Maki kukataa baadhi ya wachezaji wake, ni kukumbushe tu masaa 23 yaliyopita, takriban usiku wa kuamkia leo siku ya Ijumaa, mwandishi pamoja na mchambuzi nguli wa habari za michezo hapa nchini ambaye anafahamika kama Ali Kamwe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram na Twitter aliweza kuweka taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Zoran Maki ama Zoran Manojlovic hajapendezwa na baadhi ya mastaa ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu hiyo, huku akitoa mapendekezo kwa uongozi kuachana na wachezaji hao ama kuwatoa kwa mkopo. Sasa ni kujuze tu kile ambacho alikiandika Ali Kamwe usiku wa kuamkia leo, ambapo Ali Kamwe aliandika: uongozi wa Simba unafikiria kumtoa kwa mkopo kiungo Victor Akpan waliyemsajili miezi miwili iliyopita kutoka Coastal Union. Uamuzi huu baada ya kocha Zoran unakuja baada ya kocha Zoran kutoridhishwa na uwezo wa Akpan kucheza nafasi ya kiungo mkabaji. Hiyo ndiyo posti ya kwanza ambayo aliandika bwana Ali Kamwe kabla ya muda mchache pia ama masaa matatu baadaye kuja kuweka posti nyingine ambayo ilieleza kifuatacho. Anasema kocha wa Simba Zoran Maki ameshauri mchezaji Nasoro Kapama atolewe kwa mkopo kwa kuwa hayuko kwenye mipango yake. Kapama alisajiliwa na Simba miezi miwili iliyopita akitokea ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Hiyo ndiyo taarifa ambazo zilitolewa na Ali Kamwe usiku wa kuamkia siku ya leo ya Ijumaa na kuzua taharuki miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wakijiuliza nini kinaendelea ndani ya kikosi ama ndani ya klabu yao, kitu ambacho kina leta shida ama kashikashi kati ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba lakini pia kocha mkuu wa kikosi hiko. Sasa bwana msemaji huyu wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara naye hajaacha hilo limpite, kwani naye kupitia jukwaa hilo hilo la mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuandika baadhi ya taarifa ambazo zilionekana wazi zikiwa zinailenga Simba kwa maana ya kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hiko. Sasa kabla ya kukujuza pia kuhusiana na kile ambacho amekiandika ndugu Haji Sunday Manara, nikujuze tu kwamba kumekuwa na tetesi ambazo bado hazijathibitishwa na uongozi wa Simba, lakini taarifa za ndani kutoka ndani ya kikosi cha klabu hiyo ni kwamba kocha mkuu wa kikosi hiko Zoran Manojlovic amekuwa ana changamoto ya kuridhishwa na baadhi ya sajili ambazo zimefanyika Na Simba kuelekea dirisha, katika dirisha kubwa la usajili kuelekea msimu huu wa 22-23, ambapo kuendana na analysis yake ama tathmini yake ni kwamba baadhi ya wachezaji hawako katika mfumo ambao yeye anauhitaji kwa matumizi kwa msimu huu wa 22-23, huku ikielezwa kuwa kuna maeneo amezungumza akihitaji marekebisho ya haraka. Sasa kuhusiana na nafasi ya kiungo mkabaji, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali mapema tu kabla ya msimu kuanza aliweka wazi kwamba ni kweli kocha mkuu wa kikosi cha Simba Zoran Maki ametoa maombi ama ameuagiza uongozi wa kikosi hicho kufanya maboresho katika maeneo mawili makubwa. Katika eneo la ushambuliaji ambapo alikuja Dejan Manojlovic pamoja na Habibu Kyombo, huku akiwa wameachana na Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Halafu pia katika eneo lile la kiungo wa ukabaji ambapo kwa upande wa Simba kuelekea msimu huu wa 22-23 walikuwa wamefanya ama wamekamilisha usajili wa kiungo Victor Akpan ambaye mchezo pekee ambayo alionekana ndani ama mbele ya macho ya mashabiki wa soka wa Tanzania hususan wale wa Simba ni katika mchezo ule wa siku ya Simba Day ya dhidi ya St George ya kule nchini Ethiopia, ambapo kwa maoni ya wengi huenda pressure ilikuwa kubwa ya mchezo, alishindwa kumudu mchezo huo. Sasa kumekuwa na vuguvugu linaendelea, wapo wachezaji baadhi ambao wamekuwa pia wakitajwa, kwa mfano Moses Phiri anatajwa pia kama miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa masharti magumu na kocha wa timu hiyo kama anataka kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Pia imekuwa ikielezwa kwamba haelewani ama hapendezwi na baadhi ya viwango vya wachezaji akiwamo Clatous Chota Chama ambaye ni miongoni mwa senior players ndani ya kikosi hicho cha Simba. Sasa nikupitishe katika kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara ambaye alitumia posti mbili kuwasilisha kile ambacho yeye alikuwa akikifikiria kuhusiana na sakata hilo la kocha wa Simba na wachezaji wake, ambapo posti yake ya kwanza aliweka picha ya Joash Onyango, ni mlinzi huyu wakati kwa klabu ya soka ya Simba, raia wa Kenya, akiwa ameshika tama. Bila shaka huu ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambayo ilipigwa Jumamosi iliyopita, ambapo aliandika, nitanukuu kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, anasema: Manyonyo wananiweka bench, kisha Odinga kabwagwa kule nchini Kenya, nifanyaje sasa? Akiwa ameweka emoji ya kucheka hivi ama unaweza ukasema kucheka kimsingi, huku kukiwa na comment zaidi ya 800 kuhusiana na posti hiyo ya bwana Haji Sunday Manara. Lakini baada ya hapo Haji Sunday Manara pia aliweka posti nyingine ikimuonyesha wazi kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ikiwa ni posti ya screenshot ambayo aliichukua kwenye baadhi ya mitandao, ambapo ilikuwa ikimuonyesha kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba pamoja na maandishi ambayo alikuwa akisomeka, kocha hataki timu nzima hadi msemaji. Sasa baada ya kuweka posti hiyo, Haji Sunday Manara aliandika maneno yafuatayo. Anasema, hata wiki bado mikopo ishaanza. Uzuri tuliwaambia mapema wakati sisi tunasajili. Kweli wenzetu mkawa bize na michango ya nani zaidi ambayo imejificha ama imejifia huko kifo cha mende, na kilichopatikana kikanunua lori mbili za mchanga, kisha mchanga wenyewe umepeperushwa na upepo, hata tofali moja hakuna. Dadek Mazuzu ndio wali wao. Ndicho ambacho alikiandika bwana Haji Sunday Manara na kumalizia. Sasa kocha anahusikaje na msemaji? Si atamkataa hadi Mudi huyu? Mlete Akpan, bado Kapama, Dadek, na bado mtakopesha hadi Aki na Okwa. Ndicho ambacho alikiandika bwana Haji Sunday Manara, ambapo baada ya kuandika hivyo zaidi ya comment 1500 ziliandikwa huko katika akaunti yake hiyo ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa ni muda mchache sana tangu ligi imekwisha kuanza, na bila shaka We mtazamaji wa Spotika Online TV ni miongoni mwa wadau wakubwa wa michezo ama ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Je, unadhani kocha mkuu wa Simba yuko sahihi katika kile ambacho anakifanya kuhakikisha anafanya usafi, unaweza ukasema usafi kwa maana ya kuondoa baadhi ya wachezaji ambao yeye haridhishwi nao na kuwaleta wachezaji wengine ambao anawahitaji, ama unadhani wapi kuna shida? Je, ni uongozi ama ni kocha mwenyewe wa Simba ama ni kwa wachezaji? Wakati ambapo majina makubwa ya kina Clatous Chota Chama, kina Moses Phiri yakiwa yametajwa katika eneo hilo. Sasa unaweza ukatuandikia kupitia comment hapo chini nini mawazo yako kuhusiana na hili, lakini endelea kushare content zetu, lakini pia comment hapo chini, weka like, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila pale ambapo zinapokuwa zinatoka. Ikumbukwe Spotika Online TV, mabingwa kutoa taarifa bora kabisa za michezo zilizo moto moto.